Bwana, kama ilivyo ada katika pitapita zangu nikamtafuta Mzee Kadege na tumekutana naye tena. Mzee Kadege siku za nyuma aliwahi kunukuliwa kwamba akimzungumza utofauti Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme, lakini leo ametuambia ana neno lingine, ana neno jipya kabisa juu ya Prince Dube kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana Mzee Kadege, hebu tuambie Prince Dube amezaliwa upya au imekuwaje hadi ukasema una neno la kuzungumza na Watanzania? Leo nataka kuhutubia Watanzania juu ya uwepo wa Prince Mpumelelo Dube.
Unajua hata mimi nilipata hiyo dhambi. Yaani nilikuwa naungana na wale. Kumbe wale walikuwa ni mashabiki wa Simba wanamchafua Dube ili tumuone Dube nini? Mbaya. Dube ndio mshambuliaji hatari katika washambuliaji. Dube wakati yuko Azam amewafunga sana Simba na Yanga. Magoli alikuwa anapiga ya mbali, magoli ya ajabu tikitaka mpaka Yanga tukamuona. Tukamwambia sasa Dube njoo kwenye timu bora sasa. Ndio akaja Yanga. Dube kaja pale kwa gharama kubwa. Na kipindi anakuja Azam kulikuwa na vurugu. Huyu haendi, huyu haendi, huyu haendi, huyu haendi. Tukamwambia huyu anakuja. Timu hapa ni Yanga tu, Dube njoo. Dube akaja. Alipokuja Dube akatufungia magoli mengi sana. Dube akatufungia magoli mpaka siku moja mimi nakumbuka niko pale pale Taifa pale. Pale Taifa pale Benjamin Mkapa pale. Alisha kufunga goli kutoka hapa na Kunduchi. Bonge la goli. Nikagundua kumbe Dube huyu ana kiwango. Lakini sasa hapa katikati Dube mimi nikaa nimechanganyika na wale. Wale walinivuta. Kumbe ni mashabiki wa Simba wanatuchanganya sie. Tumwache Dube leo apate nafuu. Na tarehe moja hii akishukutwa hii. Kasema kwamba yeye ndo anakwenda kufanya, ataenda kumjua kama Dube ni nani, kama Dube mfalume au ndo mwenye mpira katika hapa nchi hii. Dube anakwenda kupiga wale goli tatu mguuni kwake. Dube huyo. Na Dube nimekutana naye mimi mazoezini kule wapi Kigamboni kule. Kule Kigamboni kule ananiambia kwamba tarehe moja ndo nawadhalilisha mimi Dube. Wao wananidharau mimi. Afcon Dube kafunga goli. Bonge la goli Afcon. Wewe kuna mshambuliaji kama Dube sasa hivi? Sijawahi kuona mshambuliaji kama Dube mimi kwa enzi hizi, haya mashindano haya karibu katika ligi zote hizi. Afcon kafunga, ligi ya mabingwa kafunga, kwenye ligi usimtanie. Alafu unaniambia Dube mbovu, anasema Dube mbovu nani? Ah, tugombanishi sio gombane wao. Watu na hawa hata hiyo hatuchezi kwa sababu ya Dube. Wameshaona Dube atawaumiza. Na Dube atawaumiza kweli. Kwa sababu Dube kashawagundua. Hatuchezi, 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 hatuchezi mkoa kama mchezo wa kitoto sasa. Njoeni tucheze tumalizane. Hakuna habari hatuchezi hapa. Hapa nyie njoeni Zanzibar kule. Uwanja wa Amani mna shida gani? Njoeni kule tumalizane. Kwa mimi nasema Dube ndio kiboko. Tena akichanganyika na kina Okelo na Mzize karudi, Dube ndio atawafunga mpaka atashangaa hao. Atawaumiza kwanza Dube. Na Dube mwenyewe kasha hapa kwamba siwaachi kwa sababu nishanzalau. Dube anataka kuondoka lakini sasa mimi siondoki. Mpaka nihakikishe kwamba mimi naifunga Simba hata mara 8, mara 10, mara ngapi, mara 4, hata mara 40. Kwa hiyo sichanganye na Dube. Kwanza sinigombanishe na Dube. Dube na mimi kitu kimoja, ndio mshambuliaji hatari hapa Afrika. Mchezaji wa gharama Dube, kuna mchezaji kama gharama kama Dube. Wewe na mchezaji mmleta juzi hapa, wa ajabu ajabu tu nani huyu mmleta juzi hapa? Wamfanisha na Dube. Dube kiboko. Katika chama cha Tanzania Dube ndio kiboko sasa mtangazaji.